E bana, kwa time nyingine tena Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz anapigwa na kitu kizito na moja kati ya madia ex zake anaitwa Petit Mani Rasta, mtu mwenye rasta zake safi. E bana, hii time mimi niseme tu kwamba Esma kazi anayo. Unajua pia kama yani kwenye maisha usiombe ukawa na yule ex ambaye anafahamika na watu wengi sana. Ni kama tu vile vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye maisha ya kakake Diamond Platnumz, ambavyo kitu chochote ambacho kinafanyika na Zari lazima utaona Diamond Platnumz anatajwa humo ndani. Kitu chochote ambacho kinafanywa na Tanasha utaona Diamond anatajwa humo ndani, Hamisa the same pia. Lakini pia kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz utaona Zari, Tanasha, Hamisa wanatajwa sana humo ndani kwamba oya, njoni muone Chibu na Zuchu huku. So hiyo hapo ni moja kati ya tukio ambalo linafanania na vitu ambavyo vinamtokea Esma Khan. Nikujuze tu kwamba mpaka sasa hivi Petit Mani Rasta, mwamba ambaye ni moja kati ya maex wanaojulikana sana kwa Esma Platnumz. Da, naomba sana Hamisa, mbona umejaa hivyo? Ametujuza, ametutumia ujumbe wake mzito hapa kuhusiana na harusi na vitu vingine kibao. Na unajua pia watu wengi walikuwa wanategemea kwamba pamoja na mambo yote ambayo yanaendelea kwa upande wa Petit Mani Rasta pamoja na Esma Platnumz, lakini mwisho wa siku watayamaliza na wataoana tu. Sasa mwamba sikamua kung'oa gia. Oe, noma sana. Ni vizuri kama nitapita na ujumbe wa mwamba, mtu mwenye rasta zake safi, babake na Taraj. Inawezekana unamjua Taraji mtoto wa Esma, lakini hujui dingi yake ni yupi. Na mwamba kafanana, ile kopi yake ile pale tuhitaji hata DNA. Asa mwamba bwana. Nianze na ujumbe hapa, nafikiri ndio itakuwa ina sound poa sana kwa sababu hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. E bana, Petit Mani Rasta anasema harusi ya mwaka 2022 mtanielewa soon. I'm on my way to TZA Tanzania. Huyu jamaa nafikiri yuko zake SA South Africa na anakuja zake Bongo kutujuza ni lini tarehe yake kubwa, siku yake kubwa, harusi ambayo tulikuwa tunaisubiri na kwenda kufanyika. Sasa Esma sijui tayari kwa dada au ndo vile tena, mimi sijuangi. Sasa anapita na ujumbe wa Petit Mani huwa hapa ameututumia pia kwa urefu zaidi. Mtazamaji, embu nipe sikio lako alafu utaendelea na mbanga zako. Narudi Tanzania hapa na nukuu jamani. Anasema narudi Tanzania home kutangaza tarehe yangu ya harusi, ila sijawahi kufanya harusi kubwa maisha yangu yote. Around hii nawaonyesha kuwa naweza na nafanya bila hata kukosa baadhi ya watu. Nafanya balaa zito na nitakuwa live on kideo kikubwa TZA Tanzania. Itakuwaje kama itaruka kupitia Wasafi TV? Chibu utakuwa umemsaliti sister. Ila nadhani Clouds watalisimamia hili jambo bwana, kama nani itakuwa ni shilingi ngapi? Sasa bwana Petit Mani Rasta huyu hapa ni ex wa DDX wa dada yake Diamond Platnumz. Na huyu ndiye baba mzazi wa Taraj, mtoto wake na Esma ambaye tunakuwa tunamfahamu watu wengi. Wengi pia tutakuwa tukimwona akimuita Raji Raji, Esma mwenyewe. Sasa Petit Mani bwana ni moja kati ya mabro ambao pia wamekuwa na mchango mkubwa kwenye game ya Bongo Flava kwa kuhakikisha pia ngoma za baadhi ya watu zinakuwa zinaenda. Kwa sababu amekuwa akisupport sana Good Music, watu kama kina Country Boy wanaelewa mchango wa Petit Mani, watu kama kina Young Lunyano wanaelewa pia michango ya watu kama kina Petit Mani Rasta. Sasa je, harusi inakuja na hiyo siku I don't know, dada yetu kipenzi Esma atakuwa amejificha wapi jamani siku hiyo? E bana, ukijaribu kuvaa viatu vya Esma utakuwa unanielewa vizuri. Sisemi kwamba eti Esma haja move on or what, hapana. Sema kinachotokea kwa sababu kinamgusa kwa namna moja ama nyingine. Na kumbuka pia yeye aliweza kufunga harusi na jamaa anaitwa Msizwa miezi fulani hivi ya pilipili huko, kama sikosei, wa kwanza wa pili, na ndoa iliweza kudumu mwezi mmoja. Vitu vingine bana vinahitaji tuvute mate kidogo, tumeze mate au vipi? Baada ya hapo ndoa ikawa imevunjika. Sasa ile time wakati yeye anafunga harusi kulikuwa story nyingi sana zinazungumziwa kwamba amemnyoosha Petit Mani na watu wakawa wanamwambia Petit, oya mrembo anaolewa huku bro. Sasa Petit Mani analipa kisasi kwa kwenda sasa hivi kufunga harusi ambayo anasema hakuwahi kufunga harusi kubwa kiasi hiki kwenye maisha yake. Sasa anakwenda kuonyesha vitu vinaenda vipi.
Mimi sijui kama umwamba ishaifunga harusi nyingine. Oya, nijuze basi. Bila sign out, kwani shingapi?